Marafiki wangu wengi ni hao.
Mademu akina dada wa jinsia ya kike.
Yeah. Na haswa mimi kama unafuatilia mitandao yangu ya kijamii, huwa napenda kuposti picha sana. Yaani napenda kama nimepiga picha na iposti ikiwa moto moto.
Unawaposti.
Siwezi posti picha ya yenye nimepiga leo kesho.
Enda kitakuramba, kitakuramba.
No. No. No.
Umeispend pesa ngapi kwa mwanamke?
I think yenye na ambayo niliwahi spend hadi ikaniuma ni yenye niliwahi travel. Mimi nimewahi travel nikafika kuvisit binti fulani.
Uli travel kutoka wapi?
Nilitravel. Sitaki kusema ni sehemu ipi nilienda, lakini nilitumia basi kufika Nairobi.
Okay, ilitumia pesa ngapi?
Namwambia ukweli kabisa, mimi ndio huyu, hadi nimempigia picha niko hapa.
Uko kwa basi hapo.
Pin location. Pin location jamani. Mrembo alipiga mitidi.
Like
I had to cancel na kurudi na ndizi yangu. Yaani nilipiga tu U-turn. Ndugu, nilipiga U-turn.
sasa imagine.
Welcome to West TV, the best, best vibe. We give you all hits, the amazing shows with MC Wessy to taste your treasure. Stay tuned, siku zote.
What's up my people, how are you doing? Yani jioni hii, asubuhi hii ya leo, mchana huu wa sasa. You know the good thing about online media, online channel hii is kwamba you can get it at any time. Yani ukiwa tu free, ukifeel tu kwamba sasa hivi ndio nataka kusikiza Wessy TV, that is when you watch it. Yani ule utamu wa digital, utamu wa digital media. Kama kawaida, mimi jina langu ni MC Wessy na hapa yani inanipa raha sana wakati ambapo tena tunapatana hapa kwenye show hii kabisa kabisa kabisa. Yani ni show ambayo ni ya kukumenta, show ambayo inakuinspire mtazamaji. Yani tunapo kujuana hivi, tunaposikiza story mbalimbali, ni show amazing sana mtazamaji. Kama bado hujasubscribe, tell a friend to tell a friend kwamba this is big, hii ni kubwa, hii ni hatari. Na niliwaahidi kwamba nitakuwa nawaletea story after story, story after story ambazo zinahakikisha kwamba zinafanya maisha yako yanapiga hatua moja, itakuwa inapendeza zaidi. Kama bado tuambia kwamba unaweza pia kututafuta katika social media zetu kama Wessy TV, TikTok, Facebook na hata maeneo ya Instagram. Mambo mazuri sana, tufollow pale, inapendeza zaidi. Ukiwa na advert yoyote leta hapa, advert nzuri sisi tunakufanyia hapo. Ukiwa na video, wewe ni mwimbaji, wewe ni una harusi, yani sherehe yoyote, sherehe ya aina yoyote, sisi tunaipiga vinoma hatari sana. Wessy Production tunahakikisha kwamba we got you. Na hapa tulipo tupo Mwalimu Hotel. Mwalimu Hotel ni hoteli ambayo inapatikana hapa mji mkuu wa Kisii. Ukija hapa unasaviwa vizuri, unapata kile ambacho unahitaji. Ukiwa na meeting yako hapa, lete hapa. Hakuna hoteli ambayo inafanya meeting kubwa kubwa kama hapa hivi. Kwa hivyo ukiwa na meeting yako yote, nileta hapa. Uongozi wa hoteli hii wanafanya kazi nzuri sana. Sikuja hapa kwa ajili ya hilo, sikuja hapa kwa ajili ya hilo mtazamaji. Kama kawaida nikija hivi ndio kwamba nina mgeni. He's one of the greatest country musician ambaye anatokea mji wa Kisii. And of late hakuna county ambayo ina country musicians kama Kisii. Yaani wanajiita cowboys. Hakuna county. Yaani Kisii we are blessed. Yaani Kisii tumebarikiwa. Yaani waimbaji wengi hasa wa country music. He's a guy ambao tumekuwa naye, nishamletea tukasikia story yake, na leo hii nikasema kwamba acha turudi hewani kidogo tuweze kuzungumza mambo mawili matatu ili kwamba tujue kila ambacho kinajiri katika maisha yake. Naomba ukae ange, yani usisonge. This guy, hii nayo ya leo utaipenda. Hii nakwambia mtazamaji, utafanya nini? Utaipenda, usisonge. Yes, vipi?
Hello.
Jamaa wa nguvu.
Yes.
I tell you, kofia inaweza, miwani inaweza,
Siri ni Mungu, siri ni Mungu ndugu.
Trench coat kama trench coat, shati noma.
Siri ni daraja, Mungu na daraja mbili.
Eti ukiwa Kisii hufai kuwa na shida sana ya kununua nguo.
La daraja kule.
Amka asubuhi, fanyaje?
Tangulia kule daraja.
Daraja.
Hapo utapokea mali safi kabisa kabisa.
Mzigo wa kwanza. Mzigo wa kwanza ndio unapata.
Before uchanganyikiwe.
Lakini Mungu anaweza.
Mungu ni mkuu.
Eti leo ukaleta gitaa kwenye show.
Kabisa bwana.
Eti sasa ndio tuwe, najua hii show ni kali Kisii na hata Kenya sasa hivi.
Yeah. Naam, inatambulika sana.
Ndio hivyo.
Naam.
Otherwise, since last year tulikuwa nawe pale Adventist Show TV.
Niko salama sana ndugu. Miaka ni miaka imesonga ama mwaka? Yeah, right.
Ukatufanyia ile kitu, but tuko pale.
Thank you so much.
Tunaona bado tunaendelea.
Nashukuru Mungu. Bado naona kama unazidi ku
Naunga nini?
Inapendeza sana, inapendeza sana mkuu.
Mtazamaji, enda hapo kwa MC Freddy, kuna hiyo show manake pale kwenye West TV ilipotea, mimi kwenye Adventist TV ilipotea. Enda hapo uone kama nisha change ama niko vile vile.
Umebadilika.
Nimebadilika wapi?
Ni kama ulipata manono ndugu, eh?
Cool.
Ama umeoa tangu zile enzi, eh?
Unataka nisimame uone ama unataka nisimame ndio ujue kama kitambi bado hakuna.
Siri ni bibi nini?
Lakini wewe ukija hivi ukiingia kwenye show, naona jamaa kitambi.
Ah. Ah. Hii ni kunywa maji bwana, kunywa maji mingi.
Kunywa maji mingi.
Alafu tunza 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 basera. Alright.
Ai, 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 ai.
Ah?
Mambo mengi yamefanyika by the way.
Yeah.
Mengi yamefanyika. Kwa wale ambao hawakujui, waambie jina lako kwanza.
Majina yangu kamili ni Frederick Onyancha, lakini natambulika zaidi kama MC Freddy Oyo Yunia, maana hilo ndilo nakulia, hilo ndilo naleta unga bwana.
Frederick. Eti nani?
Oyo Yunia MC Freddy.
MC? MC? Lazima useme MC Freddy.
Freddy yani Freddy, eh? Usiposema hivyo basi hujanitaja. Alafu malizie na signature Oyo Yunia.
Oyo Yunia.
That is it.
Hata niliona pale YouTube yako pale eti ni MC Freddy Oyo.
Naam. Oyo Yunia.
Lazima
Lazima Oyo Yunia hiyo. That is my signature name.
kwa yule ambaye leo hiyo Yunia inamaanisha nini?
Oyo Yunia ni jina ambalo nimelitohoa toka kwa mamangu yani. Hilo ni jina la mamangu mzazi. Alikuwa anaitwa Yunia. Sasa aliweza kutuacha, nikaona ni vyema nisiache hilo jina nalo lituache, so I maintained, niliona kwamba nitumie hilo jina kama jina la usanii.
Ndio hivyo.
Ndio maana tuna Oyo Yunia. Oyo Yunia ni Yunia, ni Yunia tu, mimi wa Yunia, Oyo Yunia.
Lakini sasa Yunia, sasa wewe unaandika Yunia Kikisii maji.
That is it. Ah, no, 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 no. That is it. Actually, I derived it. Vile tu lilikuwa. Mamangu alikuwa anaitwa Yunia, hiyo ya Uyunia.
Yunia, Yunia.
Hiyo Kikisii hiyo. Hiyo Kikisii.
Kwani kitambo hakukuwa na majina
Hakukuwa na mapambo, hii madoido imeanza juzi tu. Eh?
Lakini ni vizuri mamako unampenda, unamkumbuka, ukiona ile jina lake unakumbuka sana.
Ya, namuenzi sana. Kama kuna binadamu ambaye naenzi ni Mungu, akifuatiliwa pale na Yunia.
Yunia ambaye ni mama.
Mamangu, aliyekuwa mamangu ama bado ni mamangu hata kama hayupo.
Alafu ya tatu naona hapo ikielekea itakuwa mke. Shida hutaki kuleta mke.
Mimi padre, padri, padre bana.
Taki, taki. Mambo yamekukubali.
Eh?
Shaanza kupiga saa kali kali, luku safi. Mbona mke jamani?
Bibi sasa unajua, si mnaelewa wapenzi watazamaji kwamba
Mke bwana, leta mke, kila kitu kiwe sawa, maisha isonge.
hauwezi kamilika tu na bibi, lakini utakamilika ukiwa peke yako na ukijiandaa vyema.
A lot has been happening. Nilikuja church yako pale, nikapata ndugu yangu, wewe ni elder.
Naam. Oh yes, oh yes, oh yes.
Elder.
Actually the last time tukifanya show, nilikuanga deacon, eh?
Elder, elder, elder. Ulikuwa deacon ya.
Nao tunapiga show ingine ya pili nikiwa elder.
Ukiwa elder.
Now,
Sasa wewe ni mtumishi wa Mungu, imebakia tu kitu moja, uwe pastor. Lakini sidhani kama pastor utakuwa, mtazamaji, unaona jamaa anaweza kawa pastor.
and that is where mbona hii sura hii sura haiwezi kuwa ya pastor jamani, ama nina sura, eh?
Ushaingia country hapa.
Hii pia ni huduma. Pia kwenye muziki ni huduma tu kama ya mahubiri tu. Yeah.
You know,
Hakuna tofauti ya kuimba nyimbo za Injili na kuhubiri Injili. Yeah, that's the same line.
MC Freddy just came like a surprise to me.
Naam.
I never knew you. And I think it was last year tukajuana tu.
Naam.
Tukapata kwamba tumejuana. Sasa rafiki wetu kaanzia hapo.
Naam, naam. Nakumbuka sana.
Kumbe jamaa anapiga country music.
Yeah.
Mchezo mchezo, but what I've been seeing is that consistency kwa game manzi.
Nayo umeipiga.
Hiyo lazima ukikosa consistency kwa masuala kama ya muziki haswa ama in anything you doing, ukikosa consistency, that is the mwanzo wa kuanguka kwako. Yeah. Inabidi ama inafaa uji maintain, Ya usitoke kwenye line sana, usibanduke kwa muda.
Yaani usitoke kwenye line tu.
Yaani inafaa tu uwe ile consistency, uonekane tu. Yeah, you maintain it. Hiyo inakuwa bora sana kwa kile chochote ambacho unakifanya. Iwe ni kuhubiri, iwe ni masomo, iwe ni muziki, hata kuvaa inahitaji consistency, ndiposa kujua ni kipi ambacho kimekuja kwenye market kipya.
Iwe ni kazi hii au usanii yetu hapa hii. Mimi pesa imenikataa. Aki wallahi hivi Mungu akinibariki ni masuti tu itakuwa naanza kutembea. Lakini
Nakuombea sana, lakini unajua suti siku hizo zinakufanya unakaa kama marehemu nini.
no, suti ukilala nayo ndio unakaa marehemu.
Ni vizuri.
Otherwise tuko fine. Pia tumekuwa tuking'ang'ana, things hapa na pale.
Naam.
Channel yetu kapotea, but we are there.
Pole sana. Hii sasa ndio inaitwa consistency. Hata kama ilienda tena umeamka, hukulala pale penye uliangukia.
Ndio hivyo, sasa hivi tunaelekea 1000 subscribers.
Hapo tutasonga.
Tutasonga, tutafika.
Wapenzi watazamaji, tutusaidie tusonge, kwa sababu kupitia kwa hiki kipindi ndio, by the way, mimi nilijulikana sana haswa ile wakati ukinihoji. Yeah, that is when I came to the limelight, watu wakaanza kutambua huyu msanii yupi huyu, eh?
Watu wakaku
Hiki kidevu hiki.
Nakumbuka pia tulikuahidi, hebu confirm to the viewers kwamba tulifanya ama hatukufanya kile ambacho tuliahidi.
And by the way, sir, I want to confirm to the crowd or the viewers, or to whoever mwenye anatutazama kwamba ile ahadi ambayo huyu mwanaume aliweza kutoa last time tukifanya show kwamba angenirekodi ama angenishoot video ya wimbo mmoja, alitimiza, hakumaliza, by the way, haikumaliza hata wiki.
Shoot. Haikumaliza hata wiki mbili, ilikuwa the next week tukapanga tukaipiga.
I think ilikuwa wiki mbili hivi, so ulitimiza.
Sasa hivi naona inatesa.
And then ile wimbo imeenda sana, ile wimbo imeenda sana jameni.
Naona inatesa hadi kwa TV, naona inachezwa chezwa pale. Ukiangalia hapo chini mtazamaji, tunaona kwamba logo ya Adventist Show TV.
Adventist Show TV,
Unajua ni sisi ambao tulikuwa, lakini kwa sasa tuko Wessy TV.
Wessy TV, naam, a new brand,
Ukiona jina Wessy, that's a new brand coming big like never before.
and we'll make it iwe big zaidi.
Sasa wakati ule ulishare life yako, life history kwamba
That, naam,
yale mambo ambayo ulikuwa umeyapitia maishani.
naam.
Na kwa kweli yule ambaye hata sasa hivi ukiingia kwenye show, patana na fan wako moja hapa, nimemsikia akisema kwamba bro umetoka mbali, like ulikuwa una chimba hadi visima,
Yeah, maisha yangu,
ukafanya maisha hapa na pale,
maisha tumeyajaribu sana. Si uongo.
ukagrow katika maisha ambayo wewe haukuwa na baba wala mama, ama hukuwa na mama wala baba.
Nilikuwa na wazazi wote ila ya.
Wakafika mahali waka. So that is a life yenye iligusa wengi.
Kukawa vile ilikuwa.
Wengi ambao wamekutambua, ndio unasikia kwamba MC Freddy njoo ufanye hivi. Maybe do you see that sasa hivi Mungu anajaribu kufanya maisha, anajaribu kubadilisha maisha yako, ama unaona bado unarudi kule kule?
Jamani, I want to testify kwamba Mungu ni mkuu. Na hivi kweli Mungu amenitoa mbali mimi haswa. Yeah, Mungu amenitoa mbali sana. Mkitazama ile historia ya hapo awali, ile ya kwanza, watu wengine vile wananiangalia ama vile wananiview wanaona kana kwamba mimi nilifake ile story.
Ile story ya
But I want to confirm to you that kwa wale ambao mnanifahamu from the ground, they can attest kwamba that is a true story. Mimi nimeyapitia mengi jameni. Yaani ule umaskini nimekuia kule, zile kazi na ambazo nimezifanya ni kazi ngumu na mbaya, si za kufurahisha. But na want to attest kwamba Mungu ni mkuu sana, amenitoa na amenileta huu mbali. Ya, na naona kwamba mimi nasonga na nitasonga zaidi kupitia kwa nguvu zake Mwenyezi.
Nguvu zake Mwenyezi Mungu kwamba utafika siku moja.
Yeah. Yote yote ni kuaminia tu. Yeah, you just trust the process na pia trust in yourself.
Sasa hivi unaona usanii unalipalipa, hela inakuja ama kumekauka?
Usanii nayo bado haijaanza kuleta, lakini niko natumai kwamba ipo siku tu, ipo siku itaanza kufanya mambo.
Okay.
Naam, kwa sababu nimeona wengi wakiinuka na wakienda mbali, so kwa hivyo pia mimi siyuko mbali na wengine, hata mimi ipo siku, ni ile tunangoja yangu ifike.
Maybe Yako ifike.
Naam, hiyo tu.
Kuna kitu ambacho tunaita neema.
Grace.
Nasema kwamba grace huja wakati ambapo Mungu amesema kwamba wakati wako ukifika.
Yeah.
Wakati wako ukifika ndio hivyo pia unapata kwamba
Akishatia sahihi, akiweka signature, basi hatuna budi ila kupokea ile mibaraka yani.
Maybe do you see that there is something that you want to do katika maisha yako sasa hivi as per now, kuna kitu ambacho unaona kwamba nikifanya hiki hakika nitakuwa nimefika mahali ambapo nataka?
Naam. Yapo mengi matarajio yangu ambayo na malengo ambayo sijayatimiza, na kwa ile plani yangu naona kwamba nikishayatimiza nitakuwa nimesonga hatua moja mbili mbele. Yeah. Mojawapo ni kurekodi nyimbo nyingi, kwa sababu hizi nyimbo ni kama zinapendwa sana. Nyimbo hizi za country music of late, ukienda hata vitongojini mule zimeanza kutambulika. Which wasn't something yenye ilikuwa inapokelewa ya vizuri.
Yeah, najua kitambo tulikuwa tunasikia kwamba country music ni zile zenye zinachezwa pale za wazungu hasa na wazee wazee hivi, ambapo inatoka.
Na ni za wazee, na wazee wazee yani.
There is these guys ambao walikuja pamoja, the likes of Harry Bells,
Naam. Yeah, the Golden Horizon Band.
Golden Horizon Band.
Walitenda jambo pale niliona. Na tunashukuru kwa sababu mmewasupport sana.
Those guys, I like the way they came together and they said, now let's make one thing.
Naam. Naam.
We used to see hawa wangwana wanaitwa Gaither Band.
Yeah.
Do you see Gaither Band?
Yeah.
Those guys were amazing, man.
Na wako, they are still doing a great job, huh? In terms of music.
Maybe do you see that if, for example, MC Freddy, mumejiunga in one way or the other, can you make it?
Yes.
Can you bring a certain taste? Ama unaona kwamba tu ni vizuri wewe ujisimamie wewe mwenyewe na upige shughuli wewe kibinafsi?
No. Binafsi pia ni poa kwa sababu hiyo ni ile yani ikiwa neema hiyo itakupata binafsi pia utasonga, utakula vizuri. But I thank God kwamba tuliweza kuja pamoja kama wasanii wa nyimbo za Injili, haswa country musicians or country boys or cowboys, as you rather you can choose to call them. Tuliweza kuja pamoja na nafikiri pia tumetenda jambo kama hili la kina Harry Bells. Tulishaunda wimbo mmoja pale kwenye ambao tumeuimba kama kikundi.
Pia uko pale
Upo kwenye mitandao. Ya, tusha rekodi.
mgani ule wa
Kuna wimbo upo ya usharekodiwa.
usharekodiwa lakini bado haujashutiwa?
Ni ile hatujafanya official video.
Okay.
Yeah. So tuliona no, these are just Kisii Cowboys.
Hiyo bandi yenu inaitwaje? Ama the one that you sang during Biyaki event.
The Biyaki event. Yeah.
Biyaki. You know, Biyaki was here when we were advertising and having a story with her.
That is it. That is it. Naam.
Actually, she was the first one ambao niliwahi host kwenye West TV.
Aha.
So tumemwandika katika vitabu vya historia. Kwa hivyo ni kweli kwamba ulikuwepo.
Tuko kwenye kikundi. Yeah.
So do you see there is any energy fulani ambayo inaongezwa wakati mnakuja pamoja?
Iko impact kubwa sana. Iko impact kubwa sana kwa sababu tunatenda makuu kama tuko pamoja.
Do you learn anything when you come together? Like what, kuna kitu ambacho nasoma?
Yeah, kwa sababu unajua wahenga na waenguzi hawakukosea walipolonga kwamba kidole kimoja hakivunji chawa. Na kwa hivyo hata kama tuko kwenye hii ministry, yeah, we came as a solo artists na tukaamua kila mmoja alikuwa na wazo lake la kuingia kwenye muziki na kutenda yale ambayo yalikuwa ni matarajio yake. Lakini pia tukiwa kwenye kikundi tunafanya makuu zaidi ya yale ningefanya mimi kama Freddy binafsi yani. Yeah. Yako mengi tunaweza fanya tukiwa kama kikundi and we are embracing it. I thank God that tunaelewana tu, tunaelewana na tunasonga pamoja.
Okay. Na mnasonga pamoja kama kikundi.
Yeah.
Kwa hivyo it's good. It is good pia you bring us some of those good things, na inakuwa inasonga vizuri.
No. Yapo mengi yaja ya makuu.
Okay. Kuna kitu inaitwa Kiburi.
Kiburi.
Unapata kwamba msanii fulani ashapiga ama ashaenda asha make step moja, mbili, tatu, na inakuwa kwamba kiburi kinamuingia.
Naam.
Maybe what's your case, what's your take about that?
Okay, fine. Kuna wale watu ambao ukipata neema, kiburi vile umesema kinakuingia. Si kwa kupenda. Sometimes this pride inaikuja tu automatically, eh?
Inakuja tu automatically.
Kwa sababu it catches you as a surprise. Eh? Yani inakuja tu, unashtukia tu kana kwamba hey, umeshine. Kwa hivyo kiburi nayo hatuwezi iwekea lawama. But then to my fellow comrades, huh? Our fellow musicians, I could actually urge you kwamba hata kama tumenawiri kivipi, tupunguze kiburi, kwa sababu kiburi ndicho mwanzo wa kuanguka kwa mtu ataka.
Yeah. But I think MC Freddy, si eti sometimes unajua tunaweza ona kwamba mtu fulani ana kiburi, but once jina lako limejulikana, you find yourself you are busy.
Naam. Naam.
Most of the time you are very busy.
Naam.
Maybe I think unaweza pata kwamba uko busy, alafu mtu anakusema kwamba haya nani ako na kiburi, yeah. Because now you are dealing with a lot of people.
Sometimes,
Si eti ile unadeal na mtu mmoja.
naam. Sometimes pia watu huwa tunakuwa judgmental in a way which is not right. Huwa mnajua historia zetu wakati ambapo hatukuwa na chochote. Inapofika wakati mtu ameanza kuvaa hata vyema kupitia kwa huu muziki, huwa mna maono fulani kwamba ni kiburi, kiburi, huyu anaringa au si hivyo.
So ni take ya watu mostly.
Mostly ni wale watu wako negative. Tuko na watu wenye wanatuchukia tu bure kwa sababu tu
Maybe haukuwa ienda event yake sababu ulikuwa busy.
boys, hukuwahi fanya ile na lile, Maybe alikupigia simu by mistake hukuchukua, ulikuwa busy then huku respond ya vitu kama hizo.
Okay. Ukakata ama alikutext hata hukuona ikakuwa blue ticking, na ikakuanga grey ticking.
Watu wengi kuanga na take zao zenye na ambazo si sahihi, they are unverifiable and inakuwa ni ngumu kuzi describe.
Okay. Maybe kuna kitu ambacho in life una feel kwamba walai kama ningejua ningefanya hiki kitu. Kitu gani kile ambacho unasema kwamba I wish I knew kwamba ningefanya hivi, labda sasa ningekuwa bora zaidi, ama kama singefanya vile, unaona hiki ndicho kilifanya labda sikuweka sikusonga hatua maishani. Maybe what is that?
Kipo kimoja na ningependa kukizungumzia na pia kaweze kupea watu motisha pale nje. Ni uoga wa kuanza kitu.
Uoga.
Yeah, tunakuanga waoga sana. We don't take risk kwa kufanya kitu.
Okay.
Mimi aswa, mimi personally, I'm a person mwenye ningeanza muziki kitambo kidogo, nikianza ile ya kuna kili hivi mistari mistari hivi, ningeanza hapo saizi najiona kana kwamba ningekuwa nimesonga kidogo hatua moja mbili mbele, ila tu hii sikuwa nataka kurisk. Nilikuwa na vile watu watanionaje jamani, huyu kijana wa mtoto wa mama maskini hapa kijijini huyu, alafu vipi sasa kijana wa Yunia vipi?
Kijana wa Unia. Kijana wa Unia. Ni hapa wa Nyamira hii, kijana wa Nyamira hii.
So kuna kale kawoga fulani kalikuwa ndani yangu na labda kalikuwa kanaletwa kwa sababu ya ile hali ya nyumbani kule, but then I can urge whoever mwenye ananitazama kwamba ukiwa na maono fulani, go for it, go for it.
Go for it.
Yeah, usiogope, just take a risk, eh?
Usiogope.
In everything you are pursuing, risk.
Okay. Just do it.
Na usisahau kwamba usipo risk utapata kitu.
Hautapata. Ai. By the way, that is a thing ambayo inafanya watu wengi hata kazi wamekosa sasa hivi.
That is it. Naam.
Nasema nitaanza aje? Like how will I start?
Kale kawoga tu ati wataniona namna gani, watanionaje, nitaendaje, watu wananijua huku nje.
Watanionaje?
Kama sasa naona kama saizi siwezi enda kutafuta kazi ya mjengo kwa sababu watanionaje wale wenye wananiona na kofia hii nikiimba muziki pale kwa TV, watanionaje nikienda mjengo, vitu kama hizo, eh?
Watanionaje? Ndio hivyo, yani wakati ambapo by the way, hakuna kitu mbaya, acha nikwambie hivi Freddy.
Naam.
Kama Wewe ni celeb na una pesa.
Hiyo ni changamoto.
Unajulikana na una kakitu, hauna hata hela ya kupanda pikipiki.
Naam. Hiyo ndio tunapitia by the way aswa. Okay, a person like me, kuna vile watu uniona kana kwamba niko mimi ni mdosi somewhere, niko na kihela kwa mwone.
Si ni ukweli, Freddy wewe ni mdosi bwana.
No, hiyo ni mibaraka, sijawahi kataa hiyo, nayo ni mibaraka.
Jamaa umeshaini bwana.
Hiyo ni mibaraka tu, kwa sababu mimi nakubaliana nayo. Vile watu wananiona, naomba tu iwe hivyo, iwe hivyo.
Hata saa yenyewe pesa ngapi ndugu yangu? Hiyo ni hatari, si kama yangu.
Hii ni ya niliomba jirani kwa sababu ya show jameni. Unajua si maneno ya hewani, lakini jirani asante.
Sababu ya show.
So kuna vile watu wanatuona actually, huwa tunahofia hata nikitembea kwa mguu mjini huwa natoa hata kofia na ficha watu wasione, naweka hata kwa mfuko, kwa sababu nitaonekanaje mimi ambaye nimejulikana kama mwimbaji nikitembea kwa mguu kwenye vichorochoro? Lakini hiyo isiwe kwamba ni kikwazo, tusije tukajifinya kimaisha ndiposa tufurahisha watu. We should live our lives, huh?
Our standard.
Yeah, we should maintain, huh?
We should live our standard.
Isiwe kwamba ati kwa sababu umetrend ama umefanya wimbo imekuwa hit ubadilishe lifestyle. No, let's maintain.
Mimi kitu huwa nasema kwamba fanya kile kitu ambacho Mungu kama amekubariki kitu fulani, kama hakijapick kwa hicho ambacho unafanya, do whatever you are still doing.
Naam, naam, that is it.
That can be best for you.
Hilo ni la muhimu na litakufaidi.
Itakufaidi sana.
Yeah. Usijikaze sana, do not strain kufurahisha watu.
Mtazamaji, ndio hivyo kwamba usiwe mtu ambaye unataka kuonyesha watu eti wewe ni mtu mzuri, wewe ni kwa standard level fulani, eti unatembea na wakubwa wakubwa wakuu.
Na naam.
You will fail, you will fail.
Kuna kitu naambianga watu, live your simple but best life.
Simple but best.
Yeah. Ile simplicity
Kama ni nguo, ingia daraja.
ni nguo, siri niliwapea ni daraja. Eh?
Unaamka saa ngapi na uonekani?
Hey, my friend. Unajua lazima uamkie ile ya 6 6 7 hapo ndio watu wasikuone kama wewe, huyu ni Freddy ako kwenye street vipi?
Ehe. Mapema. Ai, na nikalianga ngumu kwanza mimi kuamka asubuhi kwenda daraja.
You cannot huwezi anza kuenda kuvaa masuti ya 10,000 ile ya kutaka kumaintain jina ilhali kuna vitu vya maana hujavitenda.
Very, very, very. Okay, kama bado hujafika kiwango chako hicho. Okay.
It's wrong.
Sasa kuna haya maswala
Naam.
ya mademu. Tuko kwenye huduma, wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe ni elder wa kanisa.
Naam. Naam.
Kuna heshima fulani ambayo umepewa pale kanisani.
Naam. Yeah.
Na wanadada wanakuchanganya, wanakuchanganya. Unashindwa kufocus ndugu yangu, ama inakuwaje?
No, si hivyo. Si huenda ikawa watu wako na maono fulani pale nje yenye ambayo si sahihi. I call them unverified information. Ukiwa katika hali yenye tupo sasa, ukiwa msanii haswa, you could have several people around us, huh? Na uwezi haswa kama mimi, of course I'm a church elder, but I cannot limit myself to interacting with these people.
Okay.
Niko na marafiki na actually marafiki wangu wengi ni hao.
Mademu, akina dada wa jinsia ya kike.
Yeah. Na haswa mimi kama unafuatilia mitandao yangu ya kijamii, huwa napenda kuposti picha sana. Yaani napenda kama nimepiga picha na iposti ikiwa moto moto.
Unawaposti.
Siwezi post picha ya yenye nimepiga leo kesho.
Enda kitakuramba, kitakuramba.
No. No, this is what I want to tell you.
Unaweza ukapost picha ambayo umeshikana tu na mrembo hivi.
Naam, mimi sina shida. I can post comfortably.
Unaweza ukapost. Do you know that in that church Millennium, kanisa lako pale lina washiriki wengi.
Naam.
Ni kama kanisa langu tu la Gikomu pale.
Naam, usisahau na Sironga pia lenye na ambapo nimepatiwa.
But hawa washiriki wengi na Sironga pale. Do you think kwamba hakuna wale ambao wanakufuatilia waseme kwamba you elder anatumalizia wasichana hapa?
Wako watu, okay, kupiga picha si hoja. Interacting with the people as well as a man or as a church elder, whoever, kuinteract na msichana the opposite gender si shida.
Umepigwa heartbreak. Freddy, leo si stories za kujua eti home ni wapi, sijui ukatoka maisha yako, sijui nini.
Ni sawa. Naam.
Tunataka kujua zaidi.
Heartbreak ziko nyingi sana za maisha, eh? Ni ile wapenzi watazamaji, msije mkajua kwamba heartbreak lazima iwe ni ya mapenzi.
Umepigwa ni gani ambayo umekumbuka? Nataka ya mapenzi.
Acha kuwepa. Nataka ya mapenzi.
Eh? Ya mapenzi. Acha kwanza niwaambie the heartbreaks zenye tumepigwa nazo za maisha.
Okay.
Unaweza kuwa umepoteza mzazi. Haswa mimi nilipoteza mzazi, mama mzazi, huyo Yunia nilimpoteza.
Pole sana.
I think I told you the other time I lost my sister mwenye alikuwa ni taa, alikuwa ameng'aa kama nyota kwenye familia yetu.
Kwenye familia.
Alikuwa pale Garissa University wenye wale wanafunzi waliuliwa na Al-Shabaab pale. Hizo ni heartbreak za maisha. And you know very well, just recently I lost my grandmother mwenye alikuwa ni pillar nguzo kwenye familia.
Hatari. Sure, by the way. Tulikuwa pale Sironga.
Asante sana, ninashukuru sana pia kwa wale wenye mlikuja kwa night vigil, wale mlitusupport pia nashukuru. You know, those are life heartbreaks, eh? Away from za mapenzi hizo pia, lakini kuna vile tunafaa kuzichukulia.
Zilikuwa very serious heartbreak.
Usipigwe na heartbreak kama hiyo ama kama hizo zangu, alafu ukwame tu pale pale, uwe tu umestall, eh? You know, I lost my sister, or you nini, I lost my mom, I lost my grandma.
I lost my mom.
You know, that is just gone things, huh?
So kwa familia nani yuko pale sasa hivi? Nani sasa hivi ako pale nyumbani?
Tunafaa kufocus kwa maisha ya hapa mbele.
Sure.
You know.
Sasa hivi nani ambaye amebaki pale nyumbani because your grandmother who was there?
Wako watu wengi sana, my family ni large, so wako wengi.
Wako wengi.
Naam.
Ambao ukitaka kwenda nyumbani unawasalimia.
Naam. Naam.
Okay.
Hata kama sinanga morali ya kwenda kule. Watu wengi sana uniuliza hii uko hapa Kisii tu, mimi naishi mjini Kisii na nyumbani ni Sironga, some few kilometers away, bari na nikalianga changamoto kufika pale kwa sababu naenda kuamsha machungu pale nyumbani, so I actually tend to avoid going there, ndiposa nikae.
Okay. These are around 70 bob. Unajikumbusha.
So hiyo ni pia funzo kwenye maisha haya, ikiwa uko na changamoto fulani haifai uwe ukirejelea rejelea kila mara kila mara, huwezi heal.
Okay. Ukirejelea alafu inakukumbusha.
Try to avoid. Hata kama girlfriend wako, my friend, amekuacha, ndio, hata kama boyfriend wako amekuacha, just forget and move on. Life must continue.
Life must continue.
Life must continue.
And that is the fact.
Tuache hii ujinga ya ati umeachwa, unakunywa sumu, unataka kujinyonga ati juu umeachwa. Mimi naambianga watu kama tunazika wapendwa wetu, sembuse huyu amekuja kwa maisha yako mwezi mmoja mbili, amekuacha, ndio unataka kuchukua maisha yako tu kwa sababu ya kuachwa?
Something which is very painful. Kwa hivyo unasema kwamba heartbreak ya mapenzi haijai kupiga na si kitu ambacho kinakushtua.
No, nimepigwa na heartbreak mingi, eh?
You know, that's what I want.
Heartbreak nazo nimepigwa mingi, eh?
The experience.
Lakini singependa sana kuzianika hapa kwa sababu those are personal issues.
Sasa nini personal hapa? Kama ulikuwa na mrembo, mrembo akakuacha ama ukamwacha.
No, hiyo ni safari.
That's not personal.
Katika safari ya maisha ama mapenzi kuna kuachwa, kuachika na kusonga.
Sasa hivi na mtu ama uko single?
Na mimi ni padri.
Hii show sitaki, hii show sasa atakuja kuanza kukuja na kiboko hapa. Mtazamaji, nitakuwa naanza kukuja na kiboko hapa.
Kwa wale mnanijua vizuri, mimi ni Omo Sasiroti.
Are you single or you are not single? Na kuweka moja. Like, okay, achana story na Musa Siroti. Like, do you have somebody like you? Mimi sitaki useme nini nini.
Hebu acha nione kama yuko.
Ndio nakutazama.
Wapenzi watazamaji, hiyo ni nitajibu next show. Naam.
Ni mwanadada mgani ambaye alikuwa heartbreak hadi unakaa hivi unakumbuka tu heartbreak yake? Kumbuka kwamba MC Freddy hapa sisi tuna learn, tunasoma na kuna mambo ambayo tunasoma.
Naam, tunajifunza maisha.
Hasa sasa hivi the current situation ambayo iko sasa hivi ni kwamba vijana wengi wanaachwa na kuachana. Mtazamaji ambaye yuko pale, hizo ndizo issues ambazo zinawasumbua sana.
Naam.
Yaani ni maisha ambayo sasa hivi unapata kwamba ni kitu ambacho kinasumbua sana.
Naam.
Okay. Na labda kuna yule ambaye anasema kwamba amepatana na mpenzi alafu akaachana maybe if for the first time and then anafeel kwamba maybe life iko hivi.
Let me open. Naam.
Naam. So iko huyu mmoja na najua ananitazama kwa sababu sisi kwa sasa ni marafiki sana, tu marafiki sana.
Ndio hivyo eh.
Now huyu aliweza kuniacha kwa sababu moja tu. Actually I was very open to her, nikamweleza mimi huwa nikikatia msichana huwa sijieki kwenye kiwango cha juu, huwa namwelezea tu niko hivi na hivi, ndio napambana, bado sijafika lakini napambana. So yeye alipokuja nyumbani kwetu ilikuwa Sabato, so nilimwalika tukaenda naye nyumbani Sabato. After kumaliza Sabato, yeah, I like doing my things publicly and openly, bila kuficha ficha.
Mnaalikana Sabato. Freddy on a Sabbath. Oh, si, so haikuwa ile ujanja ujanja.
Alikuja nyumbani. No, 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 no.
Mtazamaji, iko ujanja ujanja.
No, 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 si ile ya no.
I like the way you are straightforward. This is a man, mtazamaji, ambaye kama wewe ni mwanadada yuko pale, utatuma application baadaye. Mimi tumalize story.
Hivyo sasa umeconfirm kama niko single. Sikuwa nataka kuconfirm hivyo.
Haya, kukaendaje?
Now alipofika nyumbani, unajua kuna yale maisha ya nyumbani bado hajabadilika kwa kile unaweza sema kwamba ni kiwango, hatujaenda kwa kiwango kingine bado. So alipofika tu, sijui kama alitazama tu akapiga kona macho mbili hapa na pale, akaona kwamba hii si level yangu, huyu si wa class yangu. And actually let me tell you that very evening tulipotoka nyumbani kurejea mjini, that is when hiyo story iliisha.
Relationship ilikuwa ime run for how long?
Iliisha tu. No, ndio ilikuwa inaanza anza, ilikuwa changa bado.
Ilikuwa changa kama miezi hivi.
Ilikuwa ya miezi tu, ilikuwa ni ya miezi tu, but hiyo ni himizo, alinihimiza na nakushukuru sana mahali popote unaniona kutoka kwako labda ama kule na ambako uko, kwamba inani motivate, it motivated me to work extra smart, ndiposa nisije kupata tena aibu nyingine kama hiyo yenye nilipata.
Aki vijana. Smart. Do you think hiyo ilikuwa aibu ama ni mtu ambaye hakuwa tayari kukaa na wewe?
No, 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 no. Yaani mimi kivyangu nilichukulia kama ni aibu, labda sikuwa nafaa kumleta nyumbani hata Sabato hiyo visitation tu kama sijabadilisha ile hali yangu. Naam.
Sasa mbona inakaa kama yangu?
Hata lakini pia funzo,
I tell you, nakwambia mimi sasa hivi ilifika tu nikasema kwamba mapenzi bila hela.
Naam.
I was watching something kwamba a man, for you to have a very stable, let me say a very stable relationship, omba Mungu akubariki na hela tu kidogo.
Naam.
That is the fact. That is the fact, bro.
That is it, that is it. Hatukatai hilo, lakini pia omba Mungu jameni akubariki na mpenzi mwenye na ambaye akugharamishi sana, anakuelewa, yani si yule wa level yenye haiendani na yako.
Anakuelewa. Haiendani na yako.
Naam, pia tunapochagua, acha tuchague watu wenye ni wajua vijana siku hizi tuko na ujinga moja tu. Siku hizi kuna competition ya unataka kudate mrembo mwenye ako US, ako school, mtu mwenye ako Qatar, mtu mwenye ako pale.
Akununulie simu kali kali akutumie, mtu ako Gulf, mtu akuletee akupe hela.
So anapokuja kwenu kama vile yule alikuja kwetu, anakuwa surprised, anapata shock, na hiyo ndio inabidi tu kuachwa.
This is advice to all ladies who are watching us kwamba we as men, we are struggling, and if you see that there is a man mwenye anang'ang'ana kufanya kitu fulani na bado anakuwa consistent kwa hicho kitu, stay with that man.
Naam, naam,
That is your man, and that is your man actually.
mpe muda, mpe muda, that is it. Hii kierera tuko nayo nyingi hapa.
Mimi najua mimi nakuwa surprised wakati ambapo demu na cha mwanaume eti juu hana hela, mwenye ako na pesa ako wapi?
Who told you? Who told you kwamba huyu jamaa hatainuka? Kwa sababu we have seen people grow.
Okay,
Eh?
sure.
Tumeona watu, tumeshuhudia watu hata kule kijijini, watu wakitoka kwenye hali ya umaskini wakiwa matajiri sasa hivi.
Ndio hivyo. Finally, do you believe in marriage?
Yeah, I strongly believe in marriage. Lakini mimi bado hata kama sijaoa, msiniulize how do you believe in marriage and yet hujaoa.
Ndio hujaoa.
Marriage number one inakufanya una focus kwa vitu vingi.
Okay.
Ukioa jameni, kuoa inakuchanua. Unatoka katika ile hali ya comfort. Unajua ukiwa umeoa na ubahatike kuzaa mtoto, itabidi ujitume ndugu yangu, hata kama ulikuwa mzembe aje.
Utajituma.
Itabidi umejituma, na through hiyo kujituma utapata kwamba umeinuka. Kuna ile hali ambayo uko ina comfort zone, unajua mimi niko peke yangu, sina gharama kubwa kubwa, gharama nyingi nyingi, eh. Mimi bora tu nipate chakula hivi, nipate mavazi mema hivi, niko tu vyema kusonga. Hiyo ni kujidanganya ndugu yangu. Oa. Oa jameni, tuache hiyo mchezo. Hata wewe naomba unifungue ndugu yangu.
I tell you. Sasa
I'll be happy seeing you as my best man. You know?
no, sasa sisi tunaanza elder, tunaanza na elder alafu tunaingia. Sasa
Najua ndugu yangu ni vizuri tuweke
tuache hilo swali la kuniambia mimi ni wewe. Swali lingine la mwisho kabisa.
Naam.
Umeispend pesa ngapi kwa mwanamke?
I think yenye na ambayo niliwahi spend hadi kaniuma ni yenye niliwahi travel. Mimi nimewahi travel nikafika kuvisit binti fulani.
Uli travel kutoka wapi?
Nilitravel. Sitaki kusema ni sehemu ipi nilienda, lakini nilitumia basi.
Okay, ilitumia pesa ngapi?
Wale watu mnajua basi lazima
Sasa basi huyu alienda Kisumu, huwezi enda na basi kutoka Kisii.
No, nilipita Narok mbele yake. Mbele yake ni wapi? Inaweza kuwa mjini.
Najua uliingia jiji utapigwa.
Niliingia jiji and it was my first time kufika pale.
Uliendaje? Uliendaje? Najua huyu hamko pamoja, mliachana hiyo siku.
Hiyo siku
Uliendaje?
nilifika pale sikupokelewa vyema vile nilikuwa natarajia.
Kuliendaje?
Ni ile tu nilikuwa
Umechukua gari, ushaongea baby I'm coming.
ya. Nikapanga safari vizuri. Nikabeba hadi ndizi bwana kutoka Kisii.
Ulipanda Nyamira Express ama Ana coach.
Bana nilifika mjini
Ulitravel usiku au mchana?
usiku. It was on a Friday.
Unajua usiku kumaanisha ulifika huko kitu saa 10.
Saa 12 ya asubuhi ndio nilifika ya.
Au saa 12 ya hiyo ulipanda hizi kampuni zingine zinaenda pole pole.
Yeah. Actually it was sitaki kuitaja, sitaki kuitaja, sitaki kuitaja, sitaki kuitaja, lakini mnajielewa na nyinyi mlitusumbua bwana barabarani.
Usiongee, usitaje jina.
Watu wengine tu maintain.
Ninajua hizo kampuni zinasumbua, hatuwezi zitaja.
Hizo tulitravel from saa 4 bwana ya usiku tunafika Nairobi 6.
Nimejua hiyo kampuni, acha nayo, usiseme.
Mbaya sana. Anyway, nikafika pale siku, unajua kumbuka mimi ni mgeni mjini, sijawahi fika jiji bwana. Nairobi nilikuwa naiona kwa TV na kwa gazeti.
Kwa TV naona ile KICC huko juu.
Sasa nimefika live. Nimefika live. I had some anticipations kwamba ningepokelewa hivi na vile na vile.
Mshaongea na simu, mshampigia simu, anakuja kukupika.
Tulikuwa tumeongea vizuri sana. Sasa ni kama yeye hakuwa anajua kwamba niko serious. Hakutambua kama kana kwamba niko serious. Na ni kama alikuwa na mteja. So mimi kufika Nairobi namwambia ukweli kabisa, mimi ndio huyu, hadi nimempigia picha niko hapa.
Uko kwa basi hapo.
Pin location. Pin location jamani. Mrembo alipiga mitini.
Like
I had to cancel na kurudi na ndizi yangu. Yaani nilipiga tu U-turn. Ndugu, nilipiga U-turn.
Sasa imagine ay, mimi ningekuwa hiyo ndizi ningepeana hapo Nairobi. Sasa unapandaje gari tena unaweka mzigo? Si hata watu walishangaa huyu jamaa kwani amepanda ndizi Nairobi? No, amepanda ndizi Nairobi.
Amepotea nini? Jamani, na ile
So dem ukamtext hapatikani.
akapiga mitini.
Unampigia simu mteja ama nini?
Nilikuwa napiga simu mteja, text hazipokelewi, so nikabuy buy time maybe simu yake ilizimika.
So ulikaa Nairobi for how many hours?
Nikianza safari back ilikuwa kitu saa 10 hivi ya jioni tena.
Ya jioni. The whole day umekula end kitu?
So nilikulanga kwa hoteli fulani hivyo kwa kibandazi hapo hivyo, lakini hata chakula hakikuingia kwa sababu nilikuwa na shoki fulani, hela itakuwaje, na naona hii ni saa 10 inaelekea, mrembo ashiki simu, hapana, respond kwa SMS zangu vipi hivi, sina mtu contact person mwenye naweza mpigia nimuulize huyu ako wapi.
Njaa na stress. Maybe stima ilienda, simu ikazima. Hakuwa anachukua simu? Mpigia, hauna rafiki yote Nairobi.
Sina rafiki Nairobi, hata kama ninao wenye nilikuwa nao, actually nilijaribu kupigia wawili, nikaona dalili hapa ni kama nitakuwa chokora hapa.
Kwanza kama kuna siri, kama kuna siri ambayo unafaa ufanye Nairobi, ufai kupigia mseti niko Nairobi.
Sasa maisha ndio inatufanya tunalani.
Ehe.
Sikuwa nimechanuka hivyo.
So mimi nilikuwa napiga simu tu, yo, niko hapa Nairobi, unaweza ni ndio nipimie kahewa nijue jinsi ya kumpata mwanadada.
Jamaa, ndizi yako kila kitu ushapandisha tena,
And then ilinibidi hata angalau ningepata hao wenye ni marafiki zangu, actually mmoja angeitikia tu, hata ningemwachia ndizi.
ungewapea by the way. Na hata angekuja tu akusalimie.
Sasa ilinibidi tu, kumbe bana lazima ubebane na mizigo yako. Moja kwa moja tu hadi Kisii tena.
Lakini si ungetafuta hata nani hapo umuuzie mama mboga hapo ni nini?
Sasa unajua mimi ni mgeni hata by the way, hata kuzungumza by then hata kuinteract na watu ilikuwa ni ngori.
Shida ujui Nairobi.
Na unajua umefika mjini, sisi tulikuwa na ile dhana kwamba mjini utaweza kukutana na Mkamba kufanyia, mjini unaweza kukutana na So tulikuanga na hiyo dhana.
I think that is the worst heartbreak then. Hii na nirudishe huko kwa heartbreak.
Hiyo ni heartbreak ingine.
Kali, by the way, that is the worst one.
Yeah, hiyo ni heartbreak ingine.
You spent money. So ulitumia kama 3,000. Ulikuwa umejiandaa na pesa kama ngapi hivi? 5,000?
Tafadhali, tafadhali, tafadhali warembo wetu, mahala ambapo mnatusikiza, tutendeange haki, tutendeange haki tu, haki tu kidogo.
5,000.
Jamaa bana ajitume. I'm very sure kwamba si mimi tu nimepitia hilo. Hata wewe labda ni ile hutaki kusema. Lakini tumepitia wengi. Tafadhali mtuhurumie, tuhurumie tu jameni, tunapojituma kuensure kwamba hizi vitu zina flow.
Huko nje wanaume wamepitia.
Bana, ni ile wanaume tu, lazima ukiwa wanaume pia lazima uwe na roho ngumu. Otherwise wale wenye wako na roho soft ndio hao nasikia wamebeba.
Lakini pia it is a matter of learning. You learn one, two, you learn moja, mbili, tatu, unapata kwamba kila kitu kimekubali in life.
Naam. Naam. Naam, naam, naam. Na pia tujikubali tu.
Yeah, these are life lessons by the
Acha tu embrace kujikubali. You know, there is a, kuna umuhimu wa ile kujiona kwamba wewe ni mtu wa maana ama uko na uzito fulani. We binafsi kwanza ujikubali. Yeah.
Okay, we mwenyewe ujikubali.
Naam.
Tukikamilisha, manake tumeongea mengi na hasa tulikuwa tunakuzungumzia wewe kama MC Freddy, the life Oyo Junior, the life ambayo umepitia na the life experience.
Naam. Oyo Junior. Yes.
Actually, that's what we are talking about, maisha yako ambayo umeyapitia wewe kama msanii.
Naam. Naam.
Maybe pale kanisani unapata kwamba hasa kanisa langu we don't consider the solo artist singing in a church. So I don't know what's your take about that as we finish.
Mwanzo kabisa hiyo ni changamoto kwa wasanii wote wa Injili. Sisi wote tumeyapitia, haswa hawa wasanii wenye tunaimba upweke, yani solo artists.
Solo artist.
Hiyo ndio changamoto tunapita. Unajua those are actually from sitaki kusema hata local churches. Hizi kanisa zetu zote ama hata vijiji na ambavyo tunakotoka,
Tunatoka
they don't usually embrace us. Eh? Huwa tu wanatuona kihali vile tumekuia pale, I don't know, ni vile tumekuia pale. No, you can see, mtu anaweza kuja, mimi for example, mimi ni wa kanisa la, sitaki kutaja la Millennium kwa sababu si langu halisi, acha nitaje la Sironga penye na ambapo ni nyumbani. Hapo najua mwezi ni chapa. So for instance, naweza kuwa niko pale na mnanitambua vyema kwamba mimi ni msanii na naimba. Sasa na fellow can come mwenye na ambaye anatoka nje apokelewe vyema, apokelewe hata kama hafanyi kazi ya maana, anaweza pokelewa vyema kunizidi mimi.
Kuliko wewe.
Naam, hiyo ni changamoto tu iko all over.
It's all over.
What I just want to plead to you, our churches tunawapenda sana na actually huwa tunaunda majina ya nyumbani sana. And so mnapotuona sisi waimbaji, sisi si wenye dhambi. Actually watu, kuna mtu alisema vibaya, aliwahi sema vibaya sana hadi kidogo tu nimchukie, ni ile mimi ni Mkristo. So I let it go, nikaassume tu.
Sure.
Alitaja kitu kimoja kibaya sana, nyinyi wasanii ni malaya.
Ah, shit.
I don't know ni mtu yupi aliwahi mkosea ama labda, sisi wote si wakamilifu.
That's so bad. Sure.
Labda yuko mmoja ako na hulka hizo. Ama labda mimi vile mnanionanga, Actually, acha kwanza nitumie mfano wangu. Mimi vile nimesema kusudi kwamba mwelewe, huwa napenda picha sana.
Okay.
Na huwa nachukua picha sana na anybody, mimi uwe mama uwe mzee, I like, napenda picha.
Unapiga picha.
Kwa gallery zangu ni hivi zimejaa. Na huwa napenda kupost. Kuna watu wanachukulia, wana analyze tu maybe my Facebook account, my WhatsApp status, my platforms, wanachukulia huyu ni elder wa kanisa, alafu anapiga picha kama hizi.
This an elder? This a mwimbaji?
Yaani kuna picha unaweza piga tu umehug mtu, ile ya salamu. Like for instance, the latest ukiwa kwa kina Biyaki kule, kuna picha tu nilikuwa na hug ya mwimbaji mwenzangu, ile salamu, jamaa akapiga picha.
Picha kapi. Na wewe ukapost.
Si mimi nilipost. Na niliwaambia lazima niposti picha ikiwa moto moto. So vitu kama hizo mtu akianalyze hivyo, kuna wenye walisema huyu Freddy.
Lakini elder nawe sasa punguza, unajua sasa umeanza kuwa elder, punguza hugs.
No, of course being a public figure,
Punguza hugs, punguza elder.
tuchungane hapo, tuchungane hapo. Do not misquote me. Ama pia msije mkachukulia the hugs. Unajua hugging somebody sio kwamba umetenda dhambi. Kuna zile salamu tu, ni salamu.
Ni salamu tu.
Sasa huu kienyeji yenye mko nayo, ukiona mtu amehug mtu unaona kana kwamba hawa ni mapenzi tu. Yeah, that is very wrong. That is very wrong. And so please embrace this generation. Tukiimba sisi si wenye dhambi. We are preaching the same way pastor anaweza kuja asimame kwa pulpit ahubiri, sisi pia tunahubiri kwa njia hiyo hiyo.
Okay.
Na number two, let me tell, acha niongee hii nitoke to our ministry, to our ministry.
Ikutoke. Sema ikutoke.
Now, kuna kitu, kuna impact kubwa sana na ambayo tunaleta yenye na ambayo take it to the bank, yenye na ambayo hata mkifanya crusade miaka 2 consecutively usiku na mchana bila kulala bila kukoma, hamwezi fanya, hamwezi fikisha.
Mhubiri bila wimbo.
Lakini ndugu yangu, wimbo mmoja tu unaweza convert mtu, kwa sababu kwa simu yangu hapa nikiweza kukufungulia, hapo watu wanani text inbox, "Hey Freddy, kuna wimbo wako mmoja umenigusa sana, na huu wimbo umenifanya hata naanza kuja church as from mimi."
Tukabadilisha.
Tunahubiri tu kwa njia hiyo. So kindly embrace ya sisi si wenye dhambi.
Sure.
Kuimba na kofia, wengine walikuwa wanasema tunaimba na kofia hadi synagogue. Hatujaimba kanisani na kofia tafadhali. And that one is iko hapa nje kwamba kuna vijana wamekuja, kikundi cha vijana wanaimba na makofia hadi kwa pulpit.
Makofia.
Hatujaimba kwa pulpit yoyote. Hiyo nayo nataka kuiweka nataka tu kuiweka ijulikane hivyo.
Umeiweka vile elders wa kijiji wanaweza weka vizuri.
Hatujaimba, hakuna mwimbaji wa haswa wa country musician hiyo, anybody anaimba kanisani na kofia.
Anaimba kanisani.
Labda penye mnatuonanga ni hapa kwa events, eh? You know, these are events. Mtu akiwa na shughuli yake, kama sasa tunakuanga na events hapa ATC, Kisii School, those are events, eh? Na tukija kwa event, labda you know, tukiwa kwa masaa yale rasmi ya ibada huwa hatuzivai, lakini kwa sababu it's our signature, like kwamba kutambulika kwetu lazima tuzivae, inatubidi tu, ila wakati unacheza wimbo unavaa tu.
Sure. Kofia. Unavaa tu.
Lakini swali tu kwa wapenzi wetu, mbona mnatuona kana kwamba sisi ni wadhambi sana?
Nani ndio msafi? The thing here is kila mtu ni mwenye dhambi.
Anyway, hakuna mwenye ambaye ni mkamilifu.
Hakuna ambaye ni mkamilifu.
Hata Biblia husema kwamba sisi wote tumetenda dhambi, hata tumepungukiwa na utukufu wa Mungu.
Ndio hivyo.
Ni ile tu tunajikaza tu kwa sababu hii safari ya imani ni ngumu, ni ngumu.
Ndio hivyo.
Na mnapoturekebisha, acha kutu ambush tafadhali, nirekebishe tu kwa upole na kwa upendo, eh?
I tell you.
Naam,
I tell you, MC Freddy, yani hata tuongee kutoka sasa hadi asubuhi.
karibu. Story ni mingi.
Story ni mingi hazitaisha.
Yeah, naam.
Wacha tumalize hii.
Yeah.
Wacha tumalize hii kwamba mtazamaji, in life kuna vitu ambavyo sisi tunapitia. Yaani kuna vitu ambavyo unapata kwamba wewe mtazamaji unapitia na in one way or the other inakufanya maybe utie bidii maishani. Na wakati ambapo Mungu anaanza kukubariki, maybe amekubariki na talanta, maybe Mungu amekubariki na hela, maybe Mungu amekubariki nafanya shughuli moja mbili tatu ili kwamba vitu vinakubali. Si eti kwamba wewe unajua, no, ni mambo ya Mungu tu ambayo yanakufanya.
Naam. Naam.
Ndio maana sisi hapa tunakuja kila siku kila wakati ili kwamba tukuzungumzie mtazamaji, nikileta wageni hawa, wale ambao unapenda, wale ambao wote yani unajifunza jambo moja mbili tatu, alafu kutoka pale unapata kwamba maybe in one way or the other unaweza ukatengeneza maisha yako yaweze kuwa maisha mazuri sana. Kufika pale, nafika tamati. Sijui kama una jambo moja tu la kumaliza.
Jambo moja tu la mwisho ni kwamba wapenzi watazamaji, tubariki tu, mkaweze kutubariki haswa mimi kama MC Freddy Oyo Junior. Mimi ni mwimbaji, I do country music, gospel, na pia mimi ni MC. I do MC jobs ya kwa event, ikiwa uko na matanga pale, ikiwa uko na harusi, ikiwa uko na retirement, ikiwa uko na sherehe yoyote ile, you can promote me as well.
Kwa events, yeah.
Na pia ndugu yangu hapa ya to promote, kwa sababu tuko kwa line moja tu, ni ile wewe una sauti ya kuimba.
Ndio hivyo, ndio hivyo, ndio hivyo. Ndio hivyo. Mimi naimba bro.
Oh, kwa kwaya.
No, no, si kwa kwaya. Kuna wimbo fulani unaitwa Moyo cover. Fika YouTube uione DFT MC Wessy.
Oh.
Hatari sana, umeiona?
Naam, that is it. Hiyo nitaiona, hiyo nitaiona.
Ai manzee, check.
Mpenzi, pia wewe fika pale.
Hiyo ni hatari.
Alafu pia mimi kwa akaunti yangu ama kwa mitandao yote ya kijamii utanipata pale kama MC Freddy Oyo Junior.
Freddy.
Usiende kuweka Freddy hiyo yenye nataja na uzito fulani, utanipata Freddy Freddy Oyo Junior kwenye mitandao yote ya kijamii, iwe ni YouTube, iwe ni Facebook, iwe ni TikTok, iwe ni Instagram, pale mitandao yote ya kijamii. Nambari yangu ya simu pia iko pale, unaweza ukanipigia simu tusaidiane mahala ambapo tunaweza. Kwenye ibada zote tunashughulikia.
Okay.
Naam.
Asante sana. Naona kwamba utakuwa elder mwingine ambaye anakaa elder Gen Z. Atakuwa anapenda kanisa inakuwa inaburudika.
Naam.
1 2 3, mambo yanakuwa mazuri sana.
Naam. Misisimuko hapa na pale, yaani tusije tukachosha watu wamekuja kanisani kupata dawa ama pumziko halisi, alafu tunawachosha zaidi.
Ah, lazima. Yaani mimi siwezi No, mimi nayo mimi nilisema kitu ya kwanza, hata mahali ambapo nashiriki.
Naam.
Even my church they know kwamba mimi nikija pale nikiwa nimepewa nafasi nataka ni change ile ladha.
Naam. Mambo ni live, mambo ni live, eh?
Ndio maana mimi ndio the test, na change ile ladha fulani ya kanisa.
The test that you like. Alright. Hapo ndio ulitoa hiyo slogan.
Si ndio? Kwani si naleta ladha kwenye gani?
Okay. Bali uliniibia, uliniibia. Kwa sababu pia mimi nikiwa mahali naonanga kana kwamba kuna
Wewe ni ladha. Ndio maana sasa mimi ndio ladha ya wenyewe. Mungu akubariki mtazamaji, kisha kwamba una subscribe hapo MC Freddy Facebook, TikTok na hata YouTube, nami Wessy TV hapa Facebook, TikTok na hata pale maeneo ya YouTube, na pia we MC Wessy mimi sasa unaweza ukanifollow pale Facebook.
Thank you so much.
Mazee Facebook niko na followers wachache sana. Fika pale follow me, follow me, follow me, follow me. TikTok pale pia tunasonga. Alafu pia maeneo ya YouTube nao ni Wessy TV peke yake, mambo yanakuwa mazuri. Nyuma ya kamera si mwingine bali ni director la moja wangu nguvu sana, jamaa hatari sana ambaye tumetembea naye na kisha kwamba picha nzuri nzuri zinafika kwako. Yaani picha tamtamu zinafanyaje? Zinafika kwako. Mungu akubariki sana hadi wakati mwingine. Mungu anakupenda, I tell you.